Ndugu mgeni rasmi, parokia yetu inaundwa na vigango 11, yaani Rung'abure makao makuu ya parokia, Kebanchabancha, Msati, Machochwe, Merenga, Itununu, Nyamoko, Nyansurura, Nyarukongo, Marasomoche na Gesaria. Kati ya vigango hivi, vigango vinne yaani Nyarukongo, Nyansurura, Marasomoche na Gesaria havina jengo la kuabudia, bali wana maeneo rasmi na wanasali chini ya miti. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi waamini wa parokia tushirikiane na wenzetu wadau wa ndani na nje ya parokia kuwawezesha kupata jengo la kanisa bora la kuabudia. Lengo. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na kuadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Gabrieli Malaika Mkuu, somo wa parokia, tuna lengo pia la kuendeleza ukarabati wa nyumba ya mapadri iliyokwisha anza hapo awali ili ifae kwa matumizi bora. Pamoja na kwamba miundombinu ni mingi inahitajika hapa parokiani, lakini tumeanza na nyumba ya mapadri kwa kuzingatia umuhimu wake. Hadi sasa sisi waamini tukishirikiana na wadau wa ndani na nje tumeweza kukarabati kuta zote na kupanga vizuri vyumba. Tumezua paa na kupaua upya na kuezeka. Zaidi ya hayo, tumekamilisha dari, plastering na bodi zake. Tumeweka mfumo wa umeme na kurekebisha milango na madirisha. Kazi hiyo yote imeshatugharimu shilingi za Kitanzania 28,863,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na sisi mkoa wa Mara tuna bahati moja kwenye kanisa Katoliki. Mpaka sasa hivi muasisi wa taifa hili Julius Kambarage Nyerere ameshatangaza mwenye heri. Na naona jana, si juzi, Baba Mtakatifu ametoa mtakatifu mwingine. Kwa hiyo ni matarajio yetu sisi kupata tena mtakatifu, kwa sababu itatuongezea kwanza heshima dunia nzima kwa kupatikana mtakatifu kutoka mkoa wa Mara, lakini pia kutoka kwenye taifa la Tanzania. Kwa hiyo rai yangu kwa kwenu sisi wote kwenye tunapoenda kutafuta hichi tunachoenda kukitafuta ni muhimu sana kwenye parokia yetu ya Ng'abure na vingine zaidi. Kazi imefanyika, inaonekana ni kama hii tunaenda kuifanya. Naomba sana uinjilishaji uwe mkubwa. Mgeni rasmi aliyenituma anasema tuinjilishe kwa nguvu zetu zote. Tunaomba tuinjilishe kwa nguvu zetu. Wanasema tunapokutana wawili watatu Mungu yuko kati yetu. Sasa sisi ni mamia watu kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa hivi si ni mamia watu. Na ukitaka kuangalia kule nyuma utume ulianza na watu wakina Petro walikuwa 12, baadaye mmoja akapungua, lakini wakaja wakajazishia pamoja na kwenye mambo ya Mungu yakosewaji.
Ndio.
Kwa hiyo mgeni rasmi Gabriel amekuwa kwenye hii changizo la leo ndio ameshika mgeni setu.
Ndio.
Tumsifu Yesu Kristo.
Mera.
Hakuwepo, lakini amemtuma mtu sahihi. Maana yake hapa nimekuja kuchukua mahitaji ya ziada. Tumsifu Yesu Kristo.
Mera.
Kuna vigango vingapi tumesema mnasalia chini ya miti?
Vinne.
4. Kwa hiyo tumechukua tumeondoka nayo. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante. Mera.
Na bahati
Namuunga Gabrieli shilingi 100,000.
100,000, 1,250,000. Makofi ndugu zangu. 1,200,000 na kuna mabesti wa Gabrieli humu ndani. Unaonaje akifunga 1,300,000?
Mimi naahidi nitashirikiana na wewe kwa sababu kuna hiyo mahitaji ya vigango 4.
Lakini wameonyesha kwa uwezo wao kwamba wao ndio waanzilishi, na kwa sababu ya mapungufu ya uwezo wao ndio walikuwa wamealika marafiki, na marafiki pia wamekuja, wameonyesha jinsi wanavyoweza. Kwa hiyo tukiunganisha uwezo wetu wote tumefikia hapo milioni 8, niseme milioni 8. Hebu tujipongeze na tumrudishie Mungu shukrani.
Niliwaomba kwamba ili tuendelee vizuri tunahitaji kuwa kama maji ya chemichemi, polepole, lakini chemichemi sio kauka. Na kwa sababu ya kubanana amekosa ratiba, aliniambia juzi, ameweza kutuma mwakilishi. Kwa kweli tunamshukuru sana kwa kazi zake anazozifanya. Mungu aendelee kumsaidia. Lakini pia tunachukua nafasi kuwashukuru hawa waliomwakilisha kuja huku. Sio kwamba hawakuwa na kazi, walikuwa na kazi, lakini wakaamua kuja. Sasa hii sio kwamba mara ya kwanza, ni mara ya pili sasa. Anatusaidia katika kazi ambayo tumesoma kwamba tumeshafanya. Alikuwa pamoja nasi na aliweza kuungana na sisi. Sasa ndio nikamwambia kwamba kwa kweli inahitajika aje leo, na kwa kweli ameitikia, amekuja. Ningeomba ndugu zangu wale ambao Warungabure, leo kwa namna ya pekee tumefanya hii harambee kidogo, tumekutana sijui mara ngapi hapa. Nimeona kama leo imekuwa kidogo tofauti na siku zingine. Na nguvu na wanafanya kazi vizuri. Kitu ambacho ningewashauri vijana ambao leo tumekutana huku, Baba Domi, Julius, mimi nadhani mimi nitaondoka. Sijui nitaondoka lini. Lakini utume huo ningewaachia. Utume huo ningewaachia. Muongee, mpaze sauti, ienee, ionekane kwamba Rungabure kwani tuko wawili tu. Wakati tuna maadui wengi ambao tunahitaji kuwakabili na jeshi kubwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa majina naitwa Noel Mara, nasali katika parokia Mtakatifu Gabrieli. Tumeshiriki vyema katika kusherehekea sikukuu ya Mtakatifu Gabrieli. Nawashukuru sana ndugu wapendwa mlioweza kushiriki nasi. Tumejifunza kujitolea, vijana wafanyakazi, takiwa kwa vijana wafanyakazi kujitolea vyema.